Simba Sports Club dhidi ya klabu ya soka ya Pamba, sare tasa ya bao 1-1 inawanyong'onyesha mashabiki wa Simba. Nyinyi kwa upande wenu mmelipokeaje hili, lakini pia vile vile hamkulitarajia kuliona jambo la namna hii?
Of course imekuwa surprise package ambayo wametupa leo Pamba Jiji. Niwapongeze, wamecheza vizuri sana. Imekuwa ni moja ya timu ambayo imetoa upinzani mkubwa sana kwa klabu yangu ya Simba Sports Club, namna ambavyo wamekuwa na game time nzuri. Game approach yao ya leo was very fantastic, namna ambavyo wameweza kuisoma Simba vizuri nje ya uwanja na kuja kutupa ushindani mkubwa ndani ya uwanja. Ukiitizama klabu yetu ya Simba, nini ambacho umekosa leo? Umekosa vitu vitatu. Kitu cha kwanza nimekosa natural central striker, mchezaji namba 9 wa ukweli, real number 9 ambaye ataustendi pale kwenye eneo la box la mwisho, na ndio maana mfuata mfumo mwalimu wa leo ni 4-3-3, sio 4-2-3-1 kama ambavyo umezoea. Maana yake hapakuwa na natural number 9. Wakati tunacheza leo na Pamba, Selemani Mwalimu ana adhabu, yuko nje, Jonathan Sowah hayupo, Baraka Mwangosi hayupo. Unaona vizuri, washambuliaji wetu wote hawako off pitch. Maana yake unaona timu ilikuwa timu yetu kwa tegemea washambuliaji kupitia flanks, maana yake kupitia winga ya kushoto kwa Anicet Oura, winga ya kulia Libasse Gueye, au kumpitia Elie Mpanzu Kibisawala kama ambaye amesimama kama force namba 9. Unanielewa? Nyuma yake akihudumu Clatous Chama kama eneo la creation kwenye eneo namba 10. Kwa hiyo hatukuwa namba 9 pase ambaye angeweza kuiamua leo mechi. Hata nafasi ambazo amezipata leo Elie Mpanzu Kibisawala amekosa kwa sababu sio namba yake. Inawezekana pressure ya mchezo imekuwa juu na nafasi ambazo amekuwepo ameshindwa ku attempt goli. What if kama zile nafasi mbili za Mpanzu angezipata, maana yake tungekuwa na nafasi kubwa ya kushinda leo. Lakini ukiangalia nafasi ambayo ametengeneza Mpanzu kwenda kwa Anicet Oura, amescore bonge moja ya goli, goli la Kideoni likatupa nguvu. Lakini nashangaa haikupita hata dakika moja
Unashangaa.
tukafanya madhambi kule nje ya boksi, akachukua mpira James Mwashinga akascore kwenye set piece au mpira uliokufa akafunga. Kwa hiyo hapakuwa na umakini sana wakati tunashangilia. Tulipaswa tushangilie kidogo, turudi mchezoni haraka, kwa sababu huu ni ushindani wa alama tatu kuelekea ubingwa wa NBC Premier League. Inawezekana tulishangilia tukapitiliza, wenyewe wakarudi mchezoni haraka haraka, ndio maana wakapata ile set piece ambayo umepata wakaitumia ku level scoreboard. Unaona golikipa aliposimama Kasadi, sio sehemu sahihi ile. Mimi nasema to me is a poor positioning. Ametoka kwenye goli lake amesogea mbele wakati foul inapigwa.
Lakini yeye ndo alipanga kabisa milingoti pale.
Of course amepanga, lakini yeye amepanga wenzie, amesahau kujipanga yeye. Ile ni poor position kafanya, kasogea mbele, goli kaliacha peke yake mita zaidi ya 5, goli liko nyuma. Maana yake amempa nafasi mpigaji kuchagua option ya kupiga, apige far post au near post, uongo. Lakini pili, wakati anaufuata mpira amefuata amechuchumaa chini badala ya kusimama au kuruka juu, maana yake ameongezea nafasi mpira kuingia wapi? Golini. Kasari.
Kwa maana hiyo unataka kusema ya kwamba Kasali pamoja na Musa Pinpin Kamara, goli kama lile Musa Pinpin Kamara angefunga.
Siwezi kusema kama angefungwa au hakufungwa, lakini leo Kasari amefanya makosa mengi. Kosa alilofanya kubwa ndio hilo la kutoka kwenye goli wakati mpira unapigwa na kuchuchumaa wakati baada ya kuruka juu wakati mpira unafanya unapigwa. Yeye amepelekea lile goli kuingia kijepesi. Alikuwa na uwezo wa kuruka juu akatengeneza mazingira ya kuzuia mpira na kupiga ngumi na kuokoa. All in all, tushukuru tumepoteza alama mbili, tumepata alama moja dhidi ya timu ngumu ambayo imeahidiwa milioni 130 kama ingemfunga Simba, na imeahidiwa milioni 50 kama wangetoa draw. Vijana wameweza kufikia lengo, wamepata milioni 50. Wameenda kusherehekea sikukuu. Kimsingi tumecheza vizuri sana kwenye maeneo mengi, isipokuwa refari Omari Mdoe ametunyima penalti mbili za wazi, moja ya Elie Mpanzu Kibisawala, lakini penalti nyingine ya Shomari Kapombe amefanyia dhambi kwenye boksi, refari akaamua kupeta, hakutupa fair ya kupewa penalti hiyo. Maana leo refari maamuzi mengi ameyafanya hakuwa sahihi, na mlaumu refari pia.
Umezungumzia kuhusiana na mchezo wa leo. Kipindi wakati majirani zenu wanacheza Young Africans, mlikuwa mna furaha kweli kweli. Hatimaye kutoka alama moja iliyosalia mmeongeza tena alama zingine na zinaendelea kusalia alama tatu. Vipi kuhusiana na mbio za ubingwa msimu huu, wana wekundu wa Msimbazi Simba?
Kutoa draw leo hakutufanyi kupoteza matumaini ya ubingwa. Wana Simba tuendelee kupambana.
Ubingwa ni marathon, haishi mpaka aishi. Sisi kama klabu ya Simba, mashabiki, wanachama na kwa ujumla bado tuna imani tutachukua ubingwa kama tutaendelea kujirekebisha makosa ambayo tunayafanya leo, tukaendelea kuyafanyia kazi na sirudie mechi zilizofuata. Maana yake once Yanga anapopoteza alama, sisi tunatakiwa kufanya ni sisi kupata alama na sio ku drop point kama ambavyo tumefanya leo hii. Hii hiyo mwisho, isirudie tena. Mchezo wa Jumapili ni mchezo mgumu dhidi ya TRA United, utakuwa pale Meja Jenerali Isamuhyo, tujue namna gani ambavyo tunakwenda kuwaonyesha wapinzani wetu na kupata matokeo. Kama Yanga atakuwa anashinda mechi yake au anapoteza alama na sisi tunapoteza alama, ubingwa hatuwezi kuchukua. Lakini kama Yanga atakuwa anapoteza alama na sisi tunapata alama, maana ubingwa tutachukua.
Kumekuwa kuna malalamiko makubwa kwa wadau wa michezo, lakini pia vile vile kwa mashabiki wa Simba. Wengi wao wanazungumza na kusema ya kwamba kuna mtu yuko nyuma ya Simba ambaye anawatendea haki nyie na wanawafanya wao waweze kupoteza michezo yao.
Sasa huyo mtu kama yupo, sangetupa leo zile penalti mbili. Kama kuna huyo mtu ambaye wanamsema wao nyuma mwiko kama yupo kwa ajili ya kutusaidia Simba tupate ubingwa. Leo si tumefanyia madhambi kule penalty box zaidi ya mara mbili. Angemwambia refa wewe, wewe wewe baba. Tungepata mabao matatu leo, au sio? Na alama ngapi? Na alama tatu. Kama huyo mtu yupo, huyo mtu hayupo na bado Dr. Mo hapa analalamika tumenyimwa penalti mbili.
Wanacholalamika,
Ndio ujue hayupo huyo mtu, angekuwepo maana yake leo tungeshinda.
wanalalamika wao, wanasema kuna namna nyinyi kidogo mnapendelewa. Tangu mchezo dhidi ya Singida Black Stars hamjacheza mechi nyingine ya wao yoyote dhidi ya hii Pamba.
Brother, nakwambiaje?
Mmepumzika siku ngapi?
Mechi ya TRS iliahirishwa sababu ya mvua.
Sawa, mngecheza kesho yake.
Uitakaje? Uitakaje?
Kesho yake mngecheza huenda.
Uwanja haukuwa rafiki, umekauka juzi. Umeelewa? Kwa maana yake huyo mtu kama angekuwepo, maana yake sisi tungeshinda hii mechi ya leo.
Sababu mcheza kuzitafuta.
Tafasiri yake mtu huyo hayupo, na sisi tunalalamikia marefali, tunalalamikia waamuzi, tunalalamikia maratiba hivyo hivyo kama anavyolalamikia nyuma mwiko. Maana yake huyo mtu sasa fikiria leo refari alikuwa sababu zipi za kutumia zile penalty leo refari? Si utashi wake tu, labda kuna maelekezo, labda ametoka somewhere, labda kama huyo mtu angekuwa nyuma hapa pazia, singeambia wewe wewe penalty hiyo, penalty wewe wewe penalty ya pili angeweka tukishinda.
Kwa hiyo na nyinyi,
Maana yake huyo mtu hayupo. Yanga asijifiche kule vichaka ya kujifichia ambako halipo.
kwa hiyo Yanga anatafuta chaka la kujifikia.
Tumefyeka kila kichaka sisi, tumefyeka kila kichaka. Yanga hawana kichaka kujifichia.
Timu yao ni nzuri au ni mbaya?
Ni timu ya kawaida Yanga, hawana timu nzuri, wana timu ya kawaida ambayo mtu yote anaweza kaenda akachukua alama, kwa sababu hao ni timu nzuri. Amekosekana Depu, kakosekana Dickson Job, kakosekana Baka, wanalialia. Wamekosekana wachezaji watatu kwenye kikosi wanalia. Ina maana kikosi chao kama ni kipana kimetanuka kutokea wapi? Maana yake kama una kikosi kipana, leo unaona Simba amekosekana Selemani Mwalimu, kakosekana Soa, kakosekana Baraka Mwangosi, tumecheza hatujalialia, umesikana analalamika.
Ndio. Yamba yupo lakini.
Na Elison Yamba alikuwa pia yupo. Yes.
Unawaambia nini sasa mashabiki wa Simba sasa hivi?
Mashabiki wa Simba tujipange kuelekea mchezo unaofuata. Ni mchezo mgumu sana dhidi ya TRA United siku ya Jumapili. Tuicheze hii mechi jamani. Tusipoicheza hii mechi ni ngumu sana kushinda.